Dakika chache baada ya mahojiano hayo yaliyodumu kwa saa 3 na maafisa wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, mbunge huyo wa Kigoma mjini amelitupia lawama jeshi la polisi kwa kushindwa kuheshimu sheria namba 5 ya vyama vya siasa ya mwaka 1992 ambayo inatoa fursa ya watu kukusanyika, huku akisema wanatarajia kwenda mahakamani kupata tafsiri sahihi ya sheria.
Ni mashahidi, mnaona bungeni tukizungumza tunaondolewa, tunasimamishwa. Tukija nje tukizungumza tunaitwa polisi kuhojiwa. Kwa hii inaonyesha dhahiri kwamba mfumo wetu wa demokrasia umeingia kwenye mashaka makubwa. Kwa hiyo ni muhimu wananchi kusimama kidete kuweza kulinda hii demokrasia ambayo tumekuwa tukiipata mpaka sasa. Na viongozi wawe na ngozi ngumu, wakubali, wakifurahi kusifiwa wakubali na kukosolewa, kwa sababu ndio siasa hiyo. Hamna mwanasiasa ambaye anaweza kukaa bila kusemwa. Lakini haya ndio mazingira ambayo yanatengenezwa sasa hivi kwamba utawala wa Rais Magufuli unajenga mazingira ambayo watu wawe na uoga wa kumsema, uoga wa kumkosoa, kitu ambacho nadhani sio sahihi hata kidogo.
Hata hivyo, mbunge huyo ametangaza kusitisha ratiba zake za mikutano ya hadhara aliyokuwa ameipanga kuifanya katika maeneo mbalimbali nchini kwa kile alichokiita ni kuto kuingia katika mgongano na jeshi la polisi ambalo limekwisha kupiga marufuku mikutano ya hadhara, huku mwanasheria wake akigoma kusema ni utata upi uliofanya jeshi la polisi kumhoji mwanasiasa huyo.
Weekend iliyopita. Kwa hivyo siwezi kwenda kwenye details kwamba nini na nini kwa sababu si utaratibu. Acha waendelee na upelelezi kama walivyosema. Wakimaliza Jumatano tutakuja tujue kama wamefikia hatua ya kwenda mahakamani ama wameishamaliza upelelezi wao na kuona mheshimiwa hana kosa lolote, basi tutajua Jumatano ijayo.
Hotuba ni nzuri au ina nini?
Sidhani kama hotuba nzuri huwa zinaitwa polisi, kwa hivyo nisingependa pia kwenye details hizo. Hotuba nzuri huwa unapewa hongera kwenye njia mbalimbali, lakini huitwi polisi. Kwa hivyo sitasema kwamba ni mbaya, nzuri ama la, lakini ile hotuba imeonyesha concern kwa polisi na ndio maana wamuita mheshimiwa akaja kujieleza.
ITV ilipotaka kujua kulikoni mahojiano hayo dhidi ya mbunge huyo wa Kigoma mjini, ambapo ilizungumza na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro na kuiambia ITV kuwa taarifa kamili itatolewa pindi mahojiano hayo yatakapokamilika. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, ni mimi Agnes Amas wa ITV.